Kuwafundisha pamoja na kupata japo uji wa mchana wanafunzi hao ili waweze kupika hata saa za jioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo tarehe 15 2018 Dr. Choi alirejea nchini. Alitujulisha kuwa amepata mfadhili wa kutusaidia japo sehemu ya kuanzia ya shilingi milioni 14 za Tanzania, na akatutaka kuainisha vifaa muhimu vya kuanzia, na leo hii tunaomba atukabidhi mbele yako ili aamini kuwa pia serikali ipo pamoja nasi kwenye maendeleo ya viwanda na maendeleo ya viwanda hivi, na yeye ajue kuwa hakitapotea kitu chochote, maana vitakuwa kwenye uangalizi wa serikali yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dr. Choi kupitia kwa Askofu Harold Rweyongula na kanisa zima la ABEC ametafutia kundi kubwa la watu 19 20 sasa kutoka nchini Korea na Argentina kuja kufika hapa vile vile wakaona jinsi gani wanaweza kusaidia katika viwanda vyetu hivi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba pindi wageni hapo wakifika ambao tunawategemea watafika katika manispaa ya Bukoba tarehe 15 mwezi wa 5 2018, tunaomba uwepo wako, tuwe pamoja ili hata wao wenyewe waone kama shughuli hii inaungwa mkono na serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, penye maendeleo hapakosi changamoto mbalimbali, na sisi tunazo changamoto hizo, nazo ni kama ifuatavyo. Tulielekezwa na Dr. Choi kutengeneza NGO ya Chama cha Maendeleo ya kata yetu cha Butea ambayo ndiyo inayozaa viwanda vyetu hivi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna elimu wala ujuzi wa jinsi gani NGO zinavyotengenezwa. Hivyo tupo hatujui pa kuanzia wala pa kuishia katika kutengeneza NGO. Pili, changamoto nyingine ni namna ya kutengeneza kiwanda chini ya taasisi za serikali zinazosimamia viwanda kama TBS, NEMC kwa maana ya mazingira. Kama unavyojua, hata kwenye maandiko matakatifu yapo nabii akubariki nyumbani. Bado baadhi ya jamii mafundi hawataki kujiunga kwa sababu mbalimbali, kama kutoamini, kama kufanya kazi pamoja unaweza kuleta mafanikio, wanakuwa na ubinafsi fulani. Pili, itikadi fulani fulani, kuona kama yeye sio kwa upande labda wa watu fulani waliomo pale sehemu husika, hivyo kupelekea hata wanangu watoto kuzuiwa kujiunga na viwanda vyetu. Tatu, uelewa mdogo wa mapato kama yanaweza kufanyika vizuri pindi yakifika sehemu hiyo. Nne, mahala tunapofanyia kazi hapa tunakodisha ni pa KCU, na sehemu nyingine ya useremala tumejenga banda la muda, lakini kubwa kwenye sehemu zote hatujafikiwa nishati ya umeme ambaye ndiyo nguzo kubwa kwenye viwanda. Ukiangalia na mashine zote za useremala tutakazopokea punde zinahitaji umeme, hivyo bila umeme ukweli kazi itakuwa ngumu sana na mashine zitabidi zisitumike kwa kipindi ambacho hakijulikani. Tano, usimamizi wa kitaalamu hasa mambo ya mahesabu, masoko na uongozi kwa ujumla kutokuwa na uzoefu. Sita, elimu kwa jamii kuifanya ikaelewa hili swala la kufanya kazi pamoja na kuunganisha nguvu. Nane, bado vifaa na vitendea kazi havijakamilika, ingawaje halmashauri yetu ya wilaya imeahidi kutupa mkopo wa kutuwezesha vifaa na vitendea kazi vingine. Tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Ukosefu wa wataalamu wanaoweza kuleta mawazo tofauti na tulio nayo, kwa maana ya kutengeneza viwanda cha vitu mbalimbali na vya ubora wa ushindani wa kimasoko. Kwa niaba ya wanaviwanda hivi tunakuomba pamoja kuwa tunao viongozi wa ushirika wa halmashauri yetu ya Bukoba, lakini tunakuomba na wewe pia uwe mlezi wa viwanda vyetu hivi ili wewe mwenyewe uweze kuvifanya visonge mbele vikiwa chini ya uangalizi wako. Pia wafadhili wakiona kuwa mkono wa serikali upo unasimamia vizuri, watakuwa na imani. Mgeni rasmi aweze kutupa neno lake na aweze kutuweka sawa katika mwendo na sura mpya tuliyoifungua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukukaribisha uweze kuongea na wana kiwanda au wana viwanda wa Buhendangabo, kwa maana ya kiwanda cha kushona na kazi za mikono na kazi ya useremala, pamoja na wanafunzi wao ambao tunategemea baada ya muda mfupi watahitimu na watakuwa wafanyakazi sasa wa viwanda hivi. Karibu sana.
Lakini kwa yote yote, serikali inafurahi sana tena sana kwa kutualika kuja kushiriki katika hafla hii muhimu ya kukabidhi vifaa vya ushonaji kwa maana virahani vya kawaida na vya kutarizi, lakini na majora ya nguo. Lakini vile vile katika msaada huu iko mashine za kuranda mbao. Na kama ambavyo Mheshimiwa Diwani umesema, nia kubwa ya misaada hii ni kuwawezesha jumuiya ya Buhendangabo, hasa kikundi hiki cha wajasiriamali ambao wana kiwanda chao cha ushonaji, wawe na uwezo zaidi wa kufanya shughuli zao ili kuongeza kipato chao, lakini vile vile wachangie katika uchumi wa nchi. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru, hongera sana wewe na viongozi wenzako na wananchi wote. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa namna ya pekee nikushukuru sana Dr. Choi kwa kujitoa na kujituma kutoa msaada huu, ambapo unatadhani unatambua kwamba Tanzania sasa iko katika juhudi na harakati za kuifanya iwe nchi ya viwanda. We want to industrialize this country. So thank you very much, Dr. Choi, for what you have done so far, for the assistance you have just given to us. Thank you very much. Ndugu zangu, yanayofanyika haya hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha nchi hii. Chenyewe kwanza kinasisitiza kuwajenga wananchi wake kiuchumi ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchumi wa nchi yetu, na kwa kufanya hivyo tunatekeleza ile dhana nzima ya Tanzania kuwa katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Tunao dira ya taifa ya maendeleo Inayoainisha kwamba ikifika mwaka 2025 Tanzania yetu iwe katika uchumi wa kati. Na katika mustakabali huo nchi yetu pamoja na mambo mengine tumeanzisha falsafa ya Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda. Lakini vile vile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaiagiza serikali zake na jamii kwa ujumla kuwawezesha vijana kiuchumi, kuwawezesha akina mama kiuchumi, ili vijana na akina mama waweze kuchangia katika gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Mkiona hapa kwa taarifa aliyosema Mheshimiwa Diwani, sehemu kubwa ya vijana ambao watakuwepo katika shughuli hii wana umri ambao wale waliomaliza darasa la 7, waliomaliza kidato cha 4, kwa wako kati ya umri wa miaka 15 kwenda miaka 35 ni umri wa vijana. Kwa kukiza halmashauri zetu kutenga 10% katika mapato ya ndani ambayo yataiwezesha halmashauri hiyo kuwakopesha vijana ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa maana nyingine, nichukue nafasi hii kuiagiza halmashauri ya Bukoba kuhakikisha na wao wanatenga 10% ambayo 5 kwa sasa zinaenda kwa vijana na 5 kwa kina mama. Baadaye formula itabadilika, 4 itakwenda kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa walemavu. Lakini watenge sasa, waone hiki kikundi ambacho leo hii wamepata msaada mkubwa kiweze kuwa na nguvu zaidi. Basi sisi serikali tutafurahi kama halmashauri na nyinyi mkaweka mkono wenu katika mapato yenu ya ndani, tengeni kiasi kinachotakiwa kama ilivyoagizwa na serikali, kama ilivyoagizwa na Chama cha Mapinduzi, mulete fedha katika kikundi hiki. Ulichofanya Mheshimiwa Diwani na wenzako wote, mmethubutu. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda alitoa tafsiri nini maana ya viwanda, lakini mtakumbuka wilaya ya Bukoba, mkuu wa wilaya alizindua kampeni maalum pale Kemondo ya uhamasishaji wa viwanda katika wilaya hizi. Watu wa SIDO walikuwepo, TCCIA na baadhi ya financing institutions walizunguka kata hadi kata kwenda kuhamasisha falsafa ya Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda. Kwa tafsiri ya viwanda hivi gerani ni vingi sana, na kile cha kudalizi viko viwili, lakini na kikundi hiki kitashughulika na masuala ya useremala. Kwa hakika nyinyi mnatekeleza falsafa ya viwanda kwa vitendo. Nawapongeza sana tena sana, na serikali itaendelea kuwa pamoja nanyi katika jamii.
Regional pastors, especially our government leaders, I greet you in the name of our Lord Savior Jesus Christ.
Kwa niaba na mabibi na mabwana, vijana na wote na wachungaji wote wa mkoa wa Kagera, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Today our meeting give me challenge to do work more is the school, through the school.
Mkutano huu wa leo umenipa changamoto la kufanya kwa kundi hiki.
This is kidogo that Tailoring sewing machine and carpentry instrument.
Hii anaona ni kidogo, cherehani, mashine ya kuranda na vifaa vyote vinavyoambatana.
But I would like to serve the people month by month and year by year more develop our school.
Anataka kusaidia watu mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka kuendeleza useremala huu ama kikundi cha ushonaji.
So please pray for me to work together with you.
Naomba mniombee ili tuendelee kuwa pamoja.
I love Tanzanians so much.
Napenda Tanzania kwa moyo wote.
So I would like to tell you one Old Testament Bible one page.
Ninapenda kuwapa neno moja.
Cast your bread upon the waters.
Fanya mkate wenu kwa upande wa maisha yenu,
Then you will find it after many days.
na hii mtaweza kuipata baada ya siku nyingi.
So God bless our Tanzania and our regional how can I say? Kagera.
Kwa hiyo naomba Mungu aibariki Tanzania na abariki mkoa wetu wa Kagera.
Through this school, our future more prosperity, good, good, good life.
Na kupitia kiwanda hiki ama viwanda hivi, kundi letu lililoko huko nyumbani litazidi kutoa misaada.
Asante sana.
Thank you very much.
Vipo au havipo, anaweza akaleta mabox peke yake hapa hapo. Anakagua kimoja baada ya kingine. Na mimi ngoja nilinde hapa, kinaweza ikachomoka kimoja. Mashine za kushona sweta za wanafunzi, mashine cherehani, mashine za kulanda mbao, ndugu kutoka Uganda, Obuyungu, mambo safi ndani ya kiwanda. Kiwanda hii hapa kazi tu, si ndio? Hapa kazi tu.
Haya, mwenyekiti wa kikundi ni mwenyekiti wa bodi, sio? Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kupokea hivi vifaa vyote, cherehani, mashine ya kuranda mbao, orodha yote iliyosomwa hapa. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kukabidhi mwenyekiti wa bodi vifaa vyote vya orodha hii vya milioni 14 na ukabidhi rasmi kwa ajili ya shughuli za hapa.
Na bodi kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hiki pamoja na wanafunzi, ninakiri kwamba nimepokea vitu vya kuendesha kiwanda chetu vyenye thamani ya shilingi milioni 14. Kwa niaba ya wenzangu, nina imani tutavilinda, tutajitahidi kwa njia yoyote ile ili vitu vyote kisiwepo hata kimoja cha kupotea, kwa sababu Mungu ametuwezesha na leo tayari tunacho kitu cha kujivunia, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa na neno ha, kwa maana kwamba watu walikuwa wanaangalia, je, itawezekana? Lakini leo tuna ile ya mshangao ya he, kumbe imekuwa hivi.
Mungu ni mwaminifu na tuna imani atatusaidia na tutatekeleza kwa jina la Yesu. Amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, mbele yenu kuna igizo.